Jana BET Awards wameweza kuwaziba midomo wale wote ambao wameweza kuweza kupiga kampeni ya kuweza Diamond Platnumz kutolewa katika tunzo kubwa hiyo ya BET Awards, ambako kuna vipengele viwili na Best International Act, ndipo ambako mtu mzima Diamond Platnumz amewezwa kuwekwa pamoja na nguli wengi wa mziki, lakini ukizungumzia East Africa kwa ujumla unamzungumzia Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Burna Boy, ambako wao ndo wanaweza kushindania tunzo hiyo ya Best International Act. Simaanishi kwamba wako wenyewe, hapana, wako pamoja na wasanii wengine kutoka manchi mbalimbali makubwa, lakini hapa nimezungumzia East Africa tu yenyewe. E bwana, BET Awards wameweza kuleta changamoto kidogo ya kuweza kuonyesha nani mkali katika wasanii hao wa East Africa kwa ujumla, maana ndio wasanii ambao kwa sasa hivi wanadamshi katika mitandao ya Instagram, Twitter na Facebook pia kwa ujumla. E bwana, MCM hiyo ni special for men, lakini pia kuna WCW, hiyo ni special kwa ajili ya wanawake. MCM inakuwa ni Jumatatu ambayo hiyo inakuwa ni special kwa ajili ya wanaume, lakini WCW inakuwa ni kwa ajili ya ni Jumatano na hiyo ni kwa ajili ya wanawake. Of course as you know, MCM ni maana yake ni Man Crush Monday ambayo hiyo inakuwa ni kwa ajili ya Jumatatu, lakini WCW Woman Crush Wednesday ambayo hiyo inakuwa ni Jumatano. E bwana, kupitia ukurasa rasmi wa BET umeposti picha za wasanii watatu kutoka barani Afrika waliochaguliwa kushiriki au kuwania tunzo kubwa, tunzo ya dunia, ambako tuzo hiyo wako wasanii wengi sana, lakini hapa tunawazungumzia East Africa tu kwa ujumla, kuonyesha uzalendo kwanza. Namzungumzia Diamond Platnumz from Tanzania, lakini pia Wizkid from Nigeria pamoja na Burna Boy from Nigeria. E bwana, walianza kuposti tuzo, aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz ambako chini wakaweka ujumbe mzito sana. Mimi nitakutafsiria Kiswahili ili uweze kuelewa walikuwa wanamaanisha nini. Wakasema kwamba sherehekea kuteuliwa kwa Diamond Platnumz kwenye tunzo kubwa kabisa duniani, tunzo za BET, kwa kuweka emoji ya Diamond. Pale tumeona kwamba kuna emoji fulani hivi ya Diamond imewekwa kama vile dhahabu fulani hivi Diamond wameweka. Ni kwamba kama kweli wewe unamkubali Diamond Platnumz basi unaweza kucomment kuweka emoji ya Diamond Platnumz, lakini pia unaweza kulike kwa kuonyesha kwamba umemkubali Diamond Platnumz. Lakini pia wakaja wakaposti picha ya Wizkid Wizdayo kutoka nchini Nigeria, ambako nao pia waliweka ujumbe mzito kwamba sherekea uteuliwaji wa Wizkid kwenye tunzo hizo kubwa za BET na kwa kucomment emoji ya nyota hapo chini. Hivyo ndivyo ambavyo wameweka. Tunafahamu kwamba Wizkid anafahamika kama Starboy na star ni nyota, hivyo wameweza kuweka emoji ya nyota ama star kuonyesha kwamba kuweza kumkubali Wizkid. Lakini pia kwa Burna Boy wameweza kufanya hivyo hivyo, wakaweka picha yake, lakini pia wakaweka maneno pia yanayosema sherekea uteuliwaji wa Burna Boy kwenye tuzo hizo kubwa za BET kwa kucomment emoji ya kunyoosha mikono hapo chini. Hivyo tunaona kwamba kwa Diamond Platnumz waliweza kutumia emoji ya Diamond ambako kuashiria jina lake lenyewe wameweza kutumia hiyo emoji ya Diamonds ili kuweza kuwaonyesha mashabiki urahisi kidogo, lakini pia kwa Wizkid Starboy umeweza kutumia emoji ya nyota ambayo emoji hiyo kidogo inamuonyesha Wizkid akiwa pale katika kategori ile, lakini pia kuonyesha kwamba East Africa ni nini wanafanya. Lakini pia Burna Boy wameweka emoji ya kunyoosha mikono kuonyesha kwamba pia yupo. Lakini huwezi amini, Diamond Platnumz ndo msanii ambaye ameweza kuleta changamoto zaidi kwa East Africa, kwa baadhi ya wasanii watatu hao ambao wanashiriki katika kipengele cha Best International Act. Diamond Platnumz from Tanzania ndio msanii ambaye ameweza kuweka changamoto kidogo. E bwana, Diamond Platnumz ameweza kupata like 20,000, komenti zaidi ya 40,000. Can you imagine, kwa masaa 4 tu. E bwana, ukiangalia ni masaa 4 tu, lakini Diamond Platnumz ameweza kufikisha like 20,000, Komenti 40,000. Hivyo unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye kidogo ana ushawishi. Lakini tukija katika comment na like za Wizkid, like 5,000 ameweza kupata Wizkid na komenti 1724. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiambukia Wizkid. Lakini Burna Boy ameweza kupata like 5,000 na komenti 4217. Lakini ukija ukiangalia katika komenti hizi za Wizkid pamoja na Burna Boy na Diamond Platnumz, tunaona kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye kwa sasa hivi kidogo ameweza kuleta changamoto. Hapa hawajaangalia visorokoro kwinyo wala nini, wameweza kupiga na kubageni kile ambacho kinafanyika. Na kitu tu ambacho ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye kwa sasa hivi kidogo anaifanya page ya Instagram ya BET Awards iweze kuchangamka. Na hawa jamaa bwana wanatamani kuweza kumposti Diamond Platnumz kila wakati, kwa sababu mwanzo kabisa wakati wanaanza kutoa nominozi hawa waliweza kumpanga Diamond Platnumz, na ndio msanii East Africa ambaye ameweza kukomentiwa na kulaikiwa na watu wengi zaidi kuliko wasanii wengine wa East Africa. Hivyo ikapelekea page hiyo ya Instagram ya BET Awards kuweza kuchangamka na watu wengi kuweza kuifollow na watu wengi kuweza kuifuatilia. Lakini kwa mara ya pili tena wameweza kuposti tena picha hizi na ujumbe mzito. Lakini pia Diamond Platnumz ameonyesha kwamba yeye ni mwamba wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, ambako mpaka sasa hivi ndio amekuwa msanii mkubwa wa kuweza kufuatiliwa zaidi ya wasanii wengine wawili ambao wameweza kushiriki katika kategori hiyo ya Best International Act na kuweza kufuatiliwa na kulaikiwa na komenti nyingi za wadau wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa mashabiki zake wengine walioko nje ya Tanzania ambao wanaokubali mziki wa Diamond Platnumz. Bwana, vile vikundi ambavyo vinaandaliwa katika Instagram, Twitter kwamba wasiweze kumpigia kura Diamond Platnumz, as you know, tunaona kwamba pengine vinaweza vikafeli kwa sababu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Hii tunasema kwamba ni uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Wengi tunatamani kuiona tunzo ya BET Awards ikiweza kushuka hapa nchini Tanzania na si kwenda sehemu nyingine yoyote. Bwana, msanii wa tatu Diamond Platnumz anaweza kuwa ni msanii wa kwanza hapa nchini, hapa East Africa kwa kuweza kushinda katika kipengele kigumu hicho, lakini pia anaweza kuwa ni msanii wa tatu kushinda tunzo hiyo. Msanii wa kwanza kushinda kwenye kategori ngumu zaidi ni Diamond Platnumz, ambako ikitokea ameweza kushinda basi anaweza akawa ni msanii wa tatu, msanii wa kwanza kuweza kushinda katika kategori ngumu zaidi, ambako tumeona kwamba Rayvanny alishinda kwenye Best International Viewers Choice, ambako na Eddy Kenzo pia aliweza kushinda pia katika kinyang'anyiro hicho na katika sehemu hiyo hiyo. Lakini tumeona kwamba msanii wa kwanza alikuwa ni Rayvanny, wa pili alikuwa ni Eddy Kenzo, lakini pia tuna imani kwamba Diamond Platnumz pindi atakapoweza kushinda basi anaweza akawa ni msanii wa tatu East Africa kuweza kushinda tunzo kubwa ya BET Award. Bwana, ninapozungumzia BET Award nazungumzia tunzo kubwa ambayo inawaniwa na wasanii wakubwa kutoka duniani, dunia nzima. Sasa hapa tunatakiwa tuonyeshe uzalendo wa Tanzania kuweza kumsupport Diamond Platnumz ili aweze kushinda tuzo hiyo na kuileta hapa nchini Tanzania. Bwana, kuna baadhi ya vikundi ambavyo vipo katika mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter ambavyo inavyosemekana kwamba wao wanaanzisha kampeni za kutokumpigia kura Diamond Platnumz, ambako baada ya kampeni hiyo kuanzishwa ilikuwa na zaidi ya watu 8,000. Mpaka sasa hivi tukiangalia tunaona kwamba ina zaidi ya watu wengi zaidi wanaifuatilia peji hiyo. Hivyo inaonyesha kwamba jamaa wamejizatiti kuweza kumshusha Diamond Platnumz, lakini Watanzania pia wamesema kwamba hawakubali hicho ambacho kinafanyika. Mpaka sasa hivi ukiangalia katika ukurasa wa BET Awards, kama una uwezo unaweza kwenda kutembelea na Kuona kwamba ni kitu gani naweza kukizungumza pale ambacho kimeweza kufanyika. Imeonyeshana kwamba mashabiki wengi wa Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania na walioko nje ya Tanzania wameweza kumsupport Diamond Platnumz kwa kulike, lakini pia kwa kucomment emoji ya amini ya Diamond pale chini, na imepelekea kuweza kumweka katika nafasi nzuri Diamond Platnumz na watu wengi kuweza kumfuatilia. Na pia hii imekuwa ni faida kubwa pia kwa BET Awards ambako ukurasa wao umeendelea kuchangamka na kufuatiliwa zaidi na watu wengi. Bwana, hii si mara moja. Kama una kumbukumbu vizuri, kuna kipindi kilichopita, imagine kama ni miaka miwili ama mmoja uliopita, kama nakosea unaweza kuniweka sawa hapo, ni kwamba alishawahi kushiriki Diamond Platnumz ambako pia yeye hakuweza kushinda tuzo hiyo, na pia BET Awards waliweza kuposti wasanii katika ukurasa wa Instagram kwa mara ya kwanza ambako Diamond Platnumz yeye hakuweza kupostiwa, na watu walioweza kucomment na kufuatilia hawakuwa wengi kivile, lakini kwa mara nyingine kwa East Africa waliweza kumposti Diamond Platnumz na tuliona watu wengi waliweza kumfuatilia Diamond na kuweza kusema kwamba Diamond alikuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi, lakini Mungu naye hakuweza kuleta neema yake, hatimaye Diamond Platnumz hakuweza kushinda tuzo hiyo, lakini Rayvanny aliweza kuleta heshima hiyo ndani ya Tanzania. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia Msafi Media. Utakuwa umetisha. Bye bye. Thank you for now.